Hili ndilo tamko ambalo kwamba ni mashhur na tamko al-mukhtara. Lakini pia vile vile alistiadha ina matamko mengine ambayo kwamba inajuzu kusoma, na yako takriban matamko matatu. Kwa hili la kwanza, lakini pia inajuzu kusema a'udhu billahi as-sami'il alimi minash shaitani rajim, lakini pia vile vile a'udhu billahi as-sami'il alimi min hamzihi wa nafthihi mpaka mwisho. Sawa? Haya yote ni matamko ya isti'adha na inajuzu kuileta, isipokuwa qaul al-mukhtara au sigha al-mukhtara, tamko lililochaguliwa ni kuleta isti'adha kwa tamko hili a'udhu billahi minash shaitani rajim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wafuatiliaji wa kipindi hiki cha Taallum at-Tajwid, cha kujifunza elimu ya tajwid, tupo tena siku hii ya leo kwa ajili ya kuweza kuendelea na darsa yetu hii ya ilmu tajwid kupitia kitabu cha Fannu At-Tajwid cha Sheikh Izatu Ubaid Daas, Allah yarhamuhu. Na katika halaka ya mwisho tuliishia katika sehemu inayosema tahsinu as-saut, tahsinu as-sauti bil Quran, kuipamba sauti, kuipamba Qur'ani kwa sauti iliyokuwa nzuri. Na bila shaka kwa wale ambao kwamba walifuatilia halaka hii iliyopita waliweza kuona ni namna gani ambavyo sisi wasomaji wa Qur'an tunatakiwa kuweza kuzipamba sauti zetu wakati wa kuisoma Qur'an, na upambaji gani wa sauti ni wenye kujuzu na upambaji gani wa sauti haujuzu. Na leo hii na tamasha tunaendelea kama tulivyowekeana ahadi kwamba mpaka tumalize kitabu biidhnihi subhanahu wa ta'ala, na kikiisha hiki tutachukua kitabu chingine. Leo tumemaliza al-faslu al-awwal, tumemaliza darasa la kwanza ama mlango wa kwanza, na leo tunaingia katika mlango wa pili ambao shekhe ameweka kichwa cha habari katika mlango wa pili, anasema alisti'adhatu wal basmala, isti'adha na basmala. Alisti'adha huwa qawlu a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal basmala huwa qawlu bismillahir rahmanir rahim. Sawa? Basmala min wazni alhauqala, inatokana na wazni hauqala. Sawa? Katika kitabu chetu hapa shekhe anatueleza, anasema kwamba yusannu liqari'i alqur'ani alkarim an yaftatiha tilawatahu bilisti'adhati sawa'an akanat tilawatu min awwali surati au min athnaiha. Thumma qala, qala ta'ala fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, wa lafdhuha a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hii ndio tamko lake. Naam. Alisti'adhatu wal basmala, kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim na kusema bismillahi arrahmanir rahim. Sheikh anasema yusannu liqari'il Qur'an, inasuniwa kwa yule mwenye kuisoma Qur'an al-Karim, an yaftatiha tilawatahu, kuanza kisomo chake bilisti'adhati, kwa kuleta a'udhu billahi minash shaitani rajim, yani kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, inasuniwa hivyo. Sawaan akanat tilawatu, ima moja iwe kile kisomo chako ambacho kwamba unaanza kukisoma min awwali sura, unaanza kuanza mwanzo wa sura, unaanza mwanzo wa sura, yani sawa sawa unaanza mwanzo wa sura. Mathalan Suratun Nas ndo unaanza mwanzo pale, asema ni sunna kuanza na isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sawa, jambo hilo ni sunna. Au min athnaiha, au unaanza katikati yake, yani katikati ya sura, unaanza mwanzo wa sura, unatakiwa ni sunna kuanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Qul a'udhu birabbil falaq, sawa, hadha min as-sunna. Au katikati ya sura, famathalan unaanza katikati ya sura, unatakiwa uanze na isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rajim, sawa eh? Halafu unaanza katikati ya sura, fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Katikati ya sura ilichokuwa sunna ni kuanza isti'adha na sio basmala. Naam, huna qala yusannu liqari'i alquran, qawluhu yusannu yani ala madhhabi jumhur alulama annahu mustahabbun. Madhhab ya jumhur alulama, jopo kubwa la wanachuoni wamesema kwamba isti'adha ni sunna, ni jambo ambalo kwamba lenye kusuniwa. Lakini kuna kauli za baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba annaha wajibatun, kwamba isti'adha ni wajib kuletwa wakati mtu anaanza kusoma, sawa eh? Na miongoni mwa wanachuoni hao waliokwenda, wadhahaba Atau ibnu Abi Rabaha ila annaha wajibatun fi salati wa khariji as-salati, sawa eh? Fi salati wa kharij as-salati. Wa hadha alqawl dhakarahu Ibn Kathir fi tafsirihi. Qawlihi Ata, yeye ameenda kwamba Ata ibn Rabah, sawa, Ibn Abi Rabah ameenda na kauli ya kwamba kuleta isti'adha ni wajib mwanzo wa sura ama katikati ya sura ni wajib na sio sunna. Na kauli hii ameitaja al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake ya Qur'an tukufu. Naam, kauli yake aliposema an yaftatiha tilawatahu, sawa, an yaftatiha tilawatahu, hadha madhhabu jumhur al-ulama. Jumhur al-ulama ni madhhab ya jumhur ya wanachuoni, wanasema kwamba yani an takuna listi'adhatu qabla alqiraa, kwamba hii isti'adha inatakiwa iwe kabla ya kisomo, sawa eh? Lakini kuna baadhi ya watu wakhalafa fi dhalika jama'atun minhum, na kuna kundi katika jambo hilo wamekhalif. Kuna kundi katika la wanachuoni wamekhalifu wakasema hapana, si kwamba hiyo isti'adha inatakiwa ianze kusoma ndo mtu asome aendelee na kiraa chake, bali kinatakiwa isti'adha inatakiwa iletwe mtu baada ya kwamba akashasoma ile Qur'an, ashasoma akimaliza sasa kule ndo alete nini isti'adha. Na miongoni mwa wanachuoni hao ni Hamza tu, sawa, qari'un mashhur, al-Imamu Hamza ambaye ni msomaji maarufu, wa Qur'an, na kuna riwaya yake ambayo kwamba kapokea na kuna riwaya inasoma kwa usomaji wake. Lakini pia vile vile Ibn Sirin rahimahullahu tabaraka wa taala, wan-Nakhai na wahuqiya an Malik wa Abi Huraira, lakini pia vile vile imesimuliwa kutoka kwa Malik na Abi Huraira kwamba na wao wamesema hivyo. Wahukiya an Malik wa Abi Huraira anna al-isti'adha takunu ba'da al-qira'a, kwamba wao wanasema kwamba isti'adha inakuwa baada ya kusoma. Nifafanue kidogo. Kuna jumhur al-ulama wameenda kwamba isti'adha hii qauluka a'udhu billahi minash shaitani rajim, sawa, hii inatakiwa uianze iwe mwanzo wa qiraa chako, yani kabla ya kusoma sura unaanza na isti'adha, halafu unakuja na basmala ndo unasoma sura. Lakini kauli ya pili, kauli ya wanachuoni wengine wanasema hapana, wao wamekuja kukhalifu kauli ya jumhurul ulama, ya wengi katika wanachuoni wakasema hapana, isti'adha inatakiwa iletwe baada ya mtu kashamaliza kusoma. Mathalan umesoma Suratul Nas, ushamaliza pale Suratul Nas ndio ulete isti'adha, sawa. Na kauli hiyo imetajwa na wanachuoni hao akiwemo Imam Hamza, lakini pia vile vile Ibn Sirin wa Nakhai, na imepokelewa kauli kama hiyo kutoka kwa Malik ibn Anas, lakini kadhalika wa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna al-isti'adha takunu ba'da al-qira'ati wa akhadhu bidhahiri al-ayati fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Wao wamechukulia udhahiria wa aya, udhahiria wa aya hii iliyokuja Allah aliposema kwamba fa idha qara'ta al-Qur'an, na utakapoisoma Qur'an, pindi utakapoisoma Qur'an, fasta'idh billahi minash shaitani rajim, basi taka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shaitan aliyelaaniwa, aliyefukuzwa katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wao wamechukua dhahiria ya qiraa ya aya. Kisha shekhe akasema, akataja aya, qala ta'ala fa idha qara'ta alqur'ana, pindi utakapoisoma Qur'an, fasta'idh billahi, basi taka ulinzi kwa Allah, minashaitani rajim, kutokana na shaitan aliyefukuzwa katika rehma za Allah, yani minashaitani at-tarid. Suratu Nahl aya 98. Walafdhuha, na akasema shekhe, na tamko lake almashhura, lililokuwa mashhuri, au almukhtara, lililochaguliwa ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sawa, hili ndilo tamko ambalo kwamba ni mashhur na tamko almukhtara. Lakini pia vile vile alisti'adha ina matamko mengine ambayo kwamba inajuzu kusoma, na yako takriban matamko matatu. Kwa hili la kwanza, lakini pia inajuzu kusema a'udhu billahi as-sami'il alimi minash shaitani rajim, lakini pia vile vile a'udhu billahi as-sami'il alimi min hamzihi wa nafthihi mpaka mwisho. Sawa, haya yote ni matamko ya isti'adha na inajuzu kuileta, isipokuwa qaul al-mukhtara au sigha al-mukhtara, tamko lililochaguliwa ni kuleta isti'adha kwa tamko hili a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kisha shekhe akaleta maana ya isti'adha, akasema wa maana listi'adha, na maana ya isti'adha huwa al-iltija'u. Alisti'adha, kabla hapo maana alisti'adha huwa masdaru isti'adha yasta'idhu isti'adhatan. Hilo ni masdar, isti'adha ni masdar, ni chimbuko la neno isti'adha, ametaka ulinzi, yasta'idhu anataka ulinzi, isti'adhatan kutaka ulinzi. Sawa, wa maanaha, na maana yake maakhudhatun, ni yenye kuchukuliwa, minal audi, kutokana na audi, kule kurejea. Wa huwa talabu lujui walhimaya, nako ni kule kutaka kurejea ama kukimbilia, walhimayati, na kutaka ulinzi na kulindwa, watahassunu, na kuhifadhiwa, wa talabu lujui walhimayati watahassuni, na kule kuhifadhiwa, minashaitani rajim, kutokana na shaitan aliyefukuzwa katika rehma za Allah. Shekhe hapa anasema huwal iltijau, ni kule kukimbilia, ila Allahi taala, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watahassunu bihi, na kutaka hifadhi kwake yeye, mimma yukhsha min ashaitani taridi, kwa yale mambo ambayo yanaogopewa kutokana na shaitan au kutoka kwa shaitan aliyefukuzwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya alistiadha. Kisha shekhe akasema walibtidau biha, na kuanza kwa hii istiadha hii, kuanza na hii istiadha, asema liannaha tutahiru alqalba, ni kwa sababu hii istiadha inautoharisha moyo, wa tatrudu alwasawisa, na inafukuza na kuondosha wasiwasi, wa khawatira sui, na mawazo mabaya. Hii istiadha inafukuza wasiwasi, inaondosha wasiwasi na kuondosha mawazo mabaya. Khawatir ni yale mawazo, fikra mbovu, fikra potovu inaondosha. Lakini pia vile vile anasema wayusirru alqari'u bilisti'adha, na ataisirisha yule msomaji isti'adha, idha qaraa sirran, atakaposoma kwa siri. Atakapokuwa yeye anasoma kwa siri, basi isti'adha ataisirisha na ataisoma kwa siri. Wayujahiru idha jahara, na atathihirisha isti'adha pale atakaposoma kwa dhahiri, yani atakaposoma kwa sauti. Illa, isipokuwa idha kana yaqra'u biduri, sawa isipokuwa atakapokuwa yeye anasoma katika duara, yani anasoma kwa zamu, sawa, anasoma kwa zamu kwenye duara zile, kwenye zile halakati, mfano kama vile madaris, sawa, madrasa, au kwenye halakati zile ambazo kwamba watu huwa wanafundishwa Qur'an, ikawa wanasoma kwa zamu. Mathalan anaanza yule wa kwanza, yule wa kwanza anayeanza yule, wao wanasoma mathalan Suratul Naba, yule wa kwanza ndio ataanza pale, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, amma yatasaalun. Ataanza kwa dhahiri, na hawa wengine watakaoendelea kusoma aya moja moja mpaka kuzunguka ile duara, wao watasoma kwa siri istiadha. Ikiwa anataka kusoma ataisoma kwa siri na sio tena kwa dhahiri, sawa eh? Lakini vile vile inakuwa haina haja, akishaanza wa mwanzo inakuwa ishatosha.
Wewe wengine mnatakiwa uende tu uendelee na kiraa ili litawasul alqiraa, ili kile kiraa kipate kuafikiana na kipate kuunganika. Kisha shekhe akasema illa idha kana yaqra'u biduri, isipokuwa atakapokuwa huyo msomaji anasoma kwa zamu, yani kwenye duara, fil madarisi, kama fil madarisi, kama vile ambavyo kwamba wanasoma katika madrasa. Fa innahu yusirru, hakika yeye ataisirisha isti'adha, litattasila alqiraa, ili kipate kuungana kile kisomo, wala yatakhallaluha ajnabiyun, na wala kisije kikaingizwa kati kitu kando, wala kisije kikatenganishwa na kitu cha kando. Wa idha arada lilqari, na wa idha arada lilqari, na patakapozuka kwa yule msomaji, kitakapozuka kwa msomaji, ma yaqta'u qira'atahu, kile kitu ambacho kwamba kitampelekea yeye kukikata kisomo chake. Fa in kana daruriyan, ikiwa kitu hiko ni cha lazima, kasualin, kama vile kukohoa, la yuidu, hatorejea at-ta'awudh, hatorejea a'udhu billah. Nirudie kidogo hapa ili paeleweke. Sheikh aliposema fa innahu yusirru, hakika yeye atasirisha, litattasila alqiraa, ili kipate kuungana kile kisomo, wala yatakhallaluha ajnabiyun, na wala pasije pakaingia kati sawa kitu cha kando. Kwa mfano nyinyi mnasoma sawa, au mtu anasoma halafu akaja mtu akasalimia, assalamu alaikum, wakati wewe unasoma. Sasa katikati kile kisomo chako ima ukaikata aya ukaitikia salamu, tayari hii salamu ambayo kwamba wewe umeitikia ni maneno ajnabiyun, ni maneno ya kando ambayo kwamba hayapo katika ile sura, sawa eh? Ni maneno ambayo kwamba hayapo katika ile Qur'an, ni maneno ajnabiyun. Au akaja mtu akakusemesha akakuuliza jambo alafu wewe ukamjibu, tayari kushaingia maneno kando hapa. Hapa unatakiwa wewe uanze isti'adha ndio uendelee na kisomo, sawa? Ndio uendelee na nini? Na kisomo. Lakini ikiwa kutazuka, asema wa in arada lilqari'i, na ikiwa patazuka ama patatokezea kwa yule msomaji, ma kile kitu ambacho yaqta'u qira'atahu, kitampelekea yeye kukata kisomo chake. Fa in kana daruriyan, ikiwa hiko kitu kilichotokezea kilichomzukia yeye ambacho kimepelekea yeye kukata kiraa chake kikiwa ni kitu cha dharura, kitu cha lazima, kasualin, kama vile kikohozi. Yani unasoma wewe katikati ya aya unaposoma pale, mfano innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu, pakatuka kikohozi pale, sawa. Hiki ni kitu ambacho kwamba kimelazimika wewe, ni kitu cha lazima kilichokulazimu wewe ukohoe ili uweze kuendelea. Hapa Sheikh anasema fa in kana daruriyan, ikiwa hiko kitu kilichomzukia kikampelekea mpaka kukata kisomo chake ni cha dharura, kasualin, kama vile kikohozi, la yuidu at-ta'awudha, hapo hatorejea alisti'adha, hatorejea at-ta'awudh, sawa, hapo hatoleta isti'adha, bali ataendelea na kisomo chake. Lakin wa in kana ajnabiyan, na itakapokuwa hiko kitu kilichomzukia yeye kikampelekea mpaka kukata kiraa chake ni kitu cha kando, ni maneno ya kando, aada, hapo atarejea nini? Isti'adha. Sawa sawa, eh? Hapo atarejea nini? Isti'adha, atarejea isti'adha. Kama ambavyo nimetoa mfano kwamba ikiwa wewe unasoma halafu akaja mtu huko akakusalimia, ukalazimika wewe kukata kiraa chako ili uitikie ile salamu, sawa eh? Au ukaja mtu akakusemesha ukajibu, tayari umeingiza maneno kando, hapo utaleta a'udhu billahi upya, halafu ndo utaendelea na kisomo chako, sawa. Hizi ni kanuni ama hali ambazo Sheikh ameweza kutueleza hapa na kutuonesha wakati wa kusoma kwetu, na katika halaka hii tunaishia hapa insha Allah tabaraka wa taala. Katika halaka ijayo tutakuja kuendelea na jambo la pili ambayo ni kuhusiana na namna ya isti'adha, namna ya usomaji wake baina yake na baina ya bismillah na sura. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.